Kutoka Konde Music Worldwide, huenda hii ikawa ni story ya violence kutoka pale upande wao. I don't know, lakini tunaitem kama violence kwa sababu mwanamke wa moja kati ya managers kutoka pale Konde Music Worldwide, na mzungumzia Jose wa Mipango. As we all know, Jose wa Mipango ana date na Alice Kela. Alice Kela amelalamika kupigwa na mpenzi wake. So violence upande wa Konde Music Worldwide, nikisema violence inawatafuna ndo nachomaanisha. Alice Kela ameweka wazi kupigwa na mpenzi wake. Sasa wengine wanasema mbona kama makeup, mbona jicho lake jeupe hivi na sio jekundu? Huyu kafanya makeup labda kiki. Lakini Alice Kela hatujawahi kumuona kwenye kiki. So I don't know what's going on. Lakini Konde Gang manager Jose wa Mipango, hii itamtafuna mpaka pale tutapojua ukweli. Alice Kela analalamika bana kwamba amepigwa na mpenzi wake. Ngoja nije nikusomea alichokiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram. So manager kutoka kwenye ofisi za Harmonize na kesi ya kumpiga mwanamke wake. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Niko kwa nguvu kubwa na ya kutosha kutoka kwa Mtashi Motors, ambao wao wanakukumbusha kwamba una nafasi nzuri ya kumiliki gari ya ndoto yako kama tu ukifika ofisini kwao, kwa sababu wao wana gari aina zote pale ofisini kwao. Na kama ikitokea umefika ofisini kwao ukakosa gari ambayo umeipenda, basi wanakusaidia kuagiza gari na utatoa 50% tu ya gari yako, ya bei ya gari. Kwa hiyo fika pale ofisini kwao, na ukichukua gari wanakupa usajili bure kabisa, lakini pia wanakupa bima ya mwaka mzima bure, wanakupa fire extinguisher bure pamoja na triangle. Wasiliana nao sasa hivi kupitia namba 0717 712 221 au wacheki Instagram kama Mtashi Motors. Mtashi Motors wanakuambia timiza ndoto yako na gari ya aina unayohitaji. Yes, fika pale kwao kwa sababu wako vyedi kwenye kutimiza ndoto za watu. Hehe. Nimekwambia sasa kuhusiana na Alice Kela. Alice Kela yeye analalamika kwamba amepigwa na mpenzi wake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost video clip ambayo inamuonyesha akiwa amepigwa. Sasa hii inaonekana ni makeup, lakini sijui wenyewe wanawaza nini. But jicho ni jeupe kabisa eti jamani. I don't know. Maybe kapigwa, I don't know. And then kaandika hivi, mahusiano, akanyosha mikono juu, anasema nimeagana nayo rasmi. Kaweka emoji ya kushukuru, anasema upendo unapogeuka chuki, binadamu anakuwa mnyama. Kaweka emoji za kulia and then akaandika God will punish you. Sasa sijui anakuja na ngoma huyu. Okay. Sijui. I don't know. Lakini kama amepigwa, this is bad kwa sababu haifai. Tunajua huyu ana date na mwanaume kutoka pale Konde Music Worldwide anaitwa Jose wa Mipango. Nataka niangalie Jose wa Mipango kama kuna chochote ambacho amekipost. Amepost nyimbo ya Harmonize, wala hakuna kingine amekipost. Sasa kama amempiga mwanamke wake, this is bad, na hii itawatafuna wote kwa pamoja. Huyu ni manager wa Harmonize, Jose wa Mipango, ni manager kutoka, huyu ni manager wa Ibraah actually, manager wa Ibraah. Ni manager kutoka Konde Music Worldwide. So it is what it is. Girlfriend wake kaandika hivyo. Nimeona comments za watu wengi hapa. Kuna mtu ameandika comments moja, I mean comment moja ndefu sana hapa, kaandika hivi. Okay, anaitwa Okta J, huyu anatumia jina refu. Okta J 58 gmail.com 6. Kaandika, haki ya Mungu, this life is sio fair. Yani just imagine kuna watu kupata msichana mzuri kama huyu ambaye anajiweza tunaona ni maajabu na jambo ambalo pengine haliwezekani. Alafu kuna mbuzi mmoja anapata bahati ya kipekee anakuwa kwenye mahusiano na binti kama huyu, afu eti still anampiga. Jamani, haki ya Mungu, this world is not fair. Some people like me, haki ya Mungu walahi. Yani nikipata bahati niwe na msichana kama huyu afu nifanye upuuzi kweli? Never. Akaandika pole dada, akamtagi Alice Kela. Kuna wengine wanamwambia Alice Kela wangu jamani. Kuna mwingine anasema Bado hajasema. Kuna mwingine anasema sijui kwa nini hampati watu wanaopenda. Anasema huwezi ukawa na mtu na mwenye upendo wa kweli kwako alafu akakupiga hivyo, anakuwa anakuingiza kwenye majaribu. Anyways, sijui nini kimetokea, I can't say much, lakini hii ni habari ambayo tunapaswa kuifuatilia kwa ukaribu kwa sababu ni violence. Jose wa Mipango ana cha kujibu kwa sababu huu ni unyama, hasa kama kweli kapigwa ni unyama, kwa sababu sio unyama huo mnaouwaza nyewe, yani kamfanyia ukatili, sio unyama wa kina Mwaisa yule Mwaisa sijui anaitwa Mwaisa mtu mbadi, sio ule nasema ni kafanyiwa ukatili, na ukatili ni jambo ambalo halikubaliki kabisa kabisa. So we have to be careful out there. Kwa sababu kuna watu wengine wanafikiri mapenzi ni kupigana. Kuna makabila wanaamini upendo ni kumpiga mwanamke wako, lakini to me that is not love, na haipaswi kuwa hivyo hata kidogo. So pole sana Alice Kela, na kama ni kiki kama watu wanavyosema, haipaswi, kwa sababu you guys mnatutwisha vitu vingi, so mtupumzishe kidogo. Lakini kama kweli kapigwa Jose wa Mipango, that is not fair. Na sijui kama waliachana na Jose wa Mipango, lakini hii bado tunaidedicate kwa Jose wa Mipango kwa sababu ndiye mwanaume ambaye tunajua ana date na huyu binti Alice Kela. So kama yeye amempiga, inachafua brand ya yeye mwenyewe, lakini pia brand ya Harmonize, brand ya Ibraah, brand ya Konde Music Worldwide kwa ujumla. You understand? Hatujawahi kusikia Harmonize, tumeisikia ana mambo mengi sana kwenye mahusiano, lakini kumpiga mwanamke hiyo mimi sijawahi sikia binafsi yangu. So itakuwa imemchafua sana, imemchafulia sana hiyo lebo yake, kwa sababu kwa wenzetu hiyo ni kesi kubwa sana ambayo inaweza ikafanya watu waache kusikiliza muziki wa mtu fulani, ianzishwe movement kabisa, stop listening to his music, stop playing his music, au waka stop kuplay muziki wa watu wote wa kwenye lebo. So hii ni mbaya sana, na kama huyu mshikaji kafanya hivi tunakemea mno mno mno, kwa sababu kupiga mwanamke au kumpiga mtu, that's not fair. So it have to stop, and it have to stop now. You understand? So Alice Kela, pole sana mama, lakini pia kama ni kweli hiki kinachosemwa ulichokisema kama umepigwa, basi naamini sheria itafuata mkondo wake. Lakini kama ni kiki, your girl, you have to stop it, and you have to stop it now. Please. We have so much things to do. So I hope it's not, I hope ni kiki, kwa sababu I hope hawajapigana kweli. We, kupigana hiyo nayo ni shughuli nyingine. Anyways, mimi naitwa Sarafina Jerry. You know where to drop your comments. So drop it and drop it now. Bye bye.